Ni mwaka 1992.
Hivi leo viongozi 178 wapo jijini Rio.
Wanaoita mkutano utakaookoa dunia.
Kwa kipindi cha miaka 20 tumekuwa tukifuatilia maisha ya watoto 11 katika nchi 10 tofauti. Wote walizaliwa wakati wa mkutano wa Rio. Ilikuwa mara ya kwanza kwa viongozi wa dunia kujumuika na kuviahidi vizazi vijavyo dunia bora.
Kama binadamu ataidhulumu ardhi, basi ardhi nayo itamdhulumu binadamu.
Tulitaka kujua kama ahadi za mkutano wa Rio zitatekelezwa maishani mwao.
Napigania maisha yangu ya baadaye.
Ahadi ya dunia iliyo bora zaidi kiusafi, kiafya, kielimu na kiusalama.
Naongea kwa niaba ya vizazi vyote vijavyo.
Hawa ni wale watoto tuliowafuatilia tangu uchanga hadi kufikia ujana na ukubwa. Ni safari ya kipekee iliyovuka miaka 20 ya maisha yao na ya familia zao, wakiishi kwenye mazingira tofauti ya dunia katika ulimwengu unaobadilika kwa kasi. Sasa mwaka 2012 kuna mkutano mwingine jijini Rio, na tumeyarejea maisha yao kugundua ni mafunzo yapi tutayapata kupitia hapo. Toleo hili tupo mkoani Tamil Nadu, India, alipozaliwa Panji, katika jamii ambamo watoto nao hufanya kazi. Na Arctic, kaskazini ya Norway, alipozaliwa Emilia katika familia ya wavuvi. Na Africa Kusini, ambamo kutokana na hali ya kipekee tunafuatilia watoto wawili, Justin na Vusumzi.
Si wote wanaoafiki mgomo wa kiutamaduni. Ni wachache wanaotajirika na wengine wakiishi kwa kutumaini.
Vijiji vyote vimebaki vitupu.
Uchanga hautambi mbele ya ukomavu na ushupavu.
Mageuzi ya kiuchumi.
Huyu ni Vusumzi. Anaishi na Mavis ambaye ni mama yake katika kitongoji cha watu weusi panaitwa Thornhill. Ni kati ya maeneo walipopelekwa watu weusi katika zama za ubaguzi wa rangi, yani apartheid. Hivi karibuni baba yake alifariki kwa ugonjwa wa nimonia. Mavis anaishi akitegemea kazi za usafi na msaada kutoka kwa dada yake anayeishi Pretoria. Kulingana na mawazo yake, suluhisho la matatizo yake ni dogo.
Ni pesa tu. Ukiwa na pesa unaweza kufanya chochote.
Umbali wa nusu saa kutoka hapo kuna dunia tofauti. Bonde la ardhi liliyorutubika lenye mashamba ya wazungu. Hii ndiyo dunia alimozaliwa Justin. Ni wakati wa mageuzi katika kanda ya kusini mashariki. Ni muda mfupi tangu kupinduliwa apartheid, na wakulima wa kizungu wanashambuliwa na watu weusi wenye siasa kali. Baba yake Justin anajihami.
This is the main bedroom where Amanda and I sleep.
Hiki ni chumba chetu.
She sleeps there and I sleep here.
Amanda analala hapa nami nalala hapo.
It's got a grenade screen on it.
Kuna wavu wa kuzuia maguruneti na Amanda na bastola.
She's got a revolver. There's a radio to call the police in case of trouble.
Ipo redio kuwasiliana na polisi katika dharura.
Under my mattress, I've got my 9 mil.
Bastola na hifadhi chini ya godoro.
You can see it is.
Hii hapa.
And under my bed, I've got my shotgun.
Uvunguni kuna gobole pia.
No, all easily accessible.
Zote zinafikika kirahisi tu.
Katika dunia nyingine tofauti, Panji amezaliwa mwaka 1992 katika kijiji kiitwacho Emanichoparam mkoani Tamil Nadu, kusini mwa India. Panji ni mtoto wa mwisho kati ya watano. Dada yake mwenye miaka 10 anafanya kazi kwenye kiwanda cha fataki hapo jirani, ila mama yake hamtakii Panji maisha hayo.
Kumpeleka msichana huyu kiwandani ni hatua ya mwisho kabisa. Ikiwezekana atakwenda shule. Watoto wangu wengine walikuwa wakisoma, lakini tuliwatoa shuleni hali ilivyozidi kuwa ngumu nyumbani.
Kijiji chao kipo karibu na kitovu cha viwanda vya baruti na vibiriti nchini India. Watoto hutumiwa kutokana na unafuu na wepesi wa mikono yao.
Wanafanya kazi kwa shifti za masaa 10, kila mmoja akitoa zaidi ya viberiti 300,000 kwa mwaka.
Sitaki kumpeleka kiwandani, lakini sisi ni maskini. Kwa hiyo kila mmoja wetu lazima achangie.
Baba yake Panji naye anatengeneza fataki. Sasa yuko hospitalini kwani ngozi pamoja na mapafu yake yamebabuka shauri ya kemikali. Familia yake inahangaika kugharamia matibabu yake. $10 ni kiasi kikubwa sana kwao.
Hali ya mwanangu imetutia katika wakati mgumu. Sisi wazazi wake tumelazimika kufanya kazi mashambani kuisaidia familia. Mimi nina miaka 65. Nilitumaini kuwa yeye atatusaidia, lakini mkewe na wanawe kweli wanahitaji msaada wetu.
Nchini India elimu ni bure kwa watoto wenye umri chini ya miaka 16. Lakini kulingana na hali iliyopo, cha muhimu zaidi ni kujipatia kula kuliko kusoma. Je, Panji ataweza kuendelea na masomo na kuyaepuka maisha ya kiwandani? Hivi ni visiwa vya Lofoten katika Arctic, kaskazini ya Norway. Wakazi wa eneo hili wanategemea uvuvi. Hapa ndipo alipozaliwa Emilia mwaka 1992.
Henningsvær ni mahala pazuri pa kuishi na kulelea watoto pia.
Mavuo yanazidi kupungua huku maeneo ya Norway ya kuvulia samaki yakivamiwa na maboti ya kigeni. Wazazi wake Emilia wanahofia kupoteza tegemeo lao.
Wavuvi wa Kinorway wamehangaika miaka mingi ili kukuza akiba yao ya chewa. Walipoifungua bahari ya Barents na kukaribisha maboti kutoka Ulaya. Maboti hayo yamekuja kuwavua chewa wote.
Ningetumaini kuwa watoto wangu hadi wajukuu wataweza kuishi kwa kuvua baharini kama mababu zetu. Kwani tukikosa kufanya hivyo, tutashindwa kuishi hapa. Tutalazimika kuhama eneo hili.
Ukoo wa Emilia umekuwa ukiishi hapa visiwani kwa muda wa karne kadhaa. Miaka 20 ijayo ni ya kuangalia kwa ukaribu. Je, Emilia ataweza kuendeleza desturi ya ukoo wake? Au ni kwamba jumuiya za maeneo ya mbali yaliyojitenga ziko hatarini hata katika nchi tajiri za magharibi? Sasa mwaka 1995 tumerudi Tamil Nadu. Panji ana miaka 3. Hivi karibuni amefiwa na baba yake.
Baada ya mwezi mmoja hospitalini, tuliambiwa tumpatie matibabu binafsi. Gharama zilitushinda, tukamrudisha nyumbani. Hakukaa muda mrefu akafariki.
Hali ni ngumu vya kutosha. Na sasa babu yake Panji amelazimika kuacha kazi.
Siwezi kuisaidia familia tena. Mwili wangu umezeeka na kudhoofika mno.
Kama Panji ataepuka maisha ya kiwandani, aliyebaki wa kumsaidia ni mama yake tu. Mwaka huo huo huko Africa Kusini tumemkuta Justin akiwa na familia yake likizoni.
Nachompendea ni jinsi alivyo mzuri na mara nyingine wala si mtundu.
Ni kweli anayotuambia?
Imeshapita miaka 4 tangu kwisha kwa ubaguzi wa rangi pamoja na utawala wa kizungu.
Ni mabadiliko yapi yaliyoipata familia ya Justin?
Mitazamo ya watu, jinsi wanavyochukuliana. Watu wanataka kushirikiana ili taifa lifanye kazi kama taifa, ili hali ya kisiasa iwezekane, kuliko kupingana na kila mmoja kumsingizia mwenzie kwamba yeye ndiyo mbaya. Ushafahamu? Sasa ni kwamba wanashirikiana kupafanya pawe mahali pazuri zaidi.
Ndoa ya mwanamfalme Charles imevunjika kwa kudharaulika.
Bill Clinton ameshinda uchaguzi wa mwisho wa Kimarekani katika
Mwaka mmoja baadaye, huko India, Panji anasubiri kuanza shule kwa hamu.
மஞ்சள் மஞ்சள் கால் கால் வட்டம் வட்டம் பணம் பழம் பண்டம் பண்டம் கண்ணா கண்ணா பணம் தா பழம் தா பணம் பழம் பண்டம் பண்டம்.
Jina langu Vusumzi na miaka 4.
Ni mwaka 1996 nchini Africa Kusini. Hapa Thornhill kuna maendeleo. Sasa pana umeme. Televisheni ni kama kumbusho kwa watoto kama Vusumzi ya kuwapo dunia yenye neema iliyo nje ya uwezo wao. Kwa Justin, kaka yake na dada yake pia, umeme ni kitu cha kawaida tu. Mwaka 1997 nchini Norway umeambatana na wakati mgumu kwa familia ya Emilia. Kuna hofu ya kupotea kwa akiba ya chewa na uvuvi umewekewa mipaka. Baba yake Emilia ambaye ni mvuvi amelazimika kubaki nyumbani. Hii ni bahati kwa Emilia.
Nimepata kukaa nyumbani hadi miezi 7 kwa mwaka. Nikawa kama mke wa nyumbani, fundi seremala na mpishi.
Bwana Milosevic,
kisiwa cha kitalii cha Bali,
halaiki ya watu waliofunikwa na damu.
Haya ni mabadiliko makubwa ya fedha.
Hii ni euro.
Hakuna kinachojulikana.
Unapokula pretzels, tafuna kabla hujameza.
Imepita miaka 10 tangu tulipoanza safari yetu ya kufuatilia maisha ya watoto waliozaliwa nchi mbalimbali. Africa Kusini, Vusumzi sasa ana mdogo wake aitwaye Spamandla. Mama yake aliolewa tena, lakini ndoa haikudumu.
Ni mtoto mzuri, tangu kuzaliwa kwake hajawahi kunitaabisha.
Nampenda mdogo wangu naye ananipenda pia.
Vusumzi amefurahi kuwa na mdogo wake. Lakini hapo nje kwenye kitongoji hicho, maisha ni ya mashaka. Miaka 12 baada ya ubaguzi wa rangi, zaidi ya watu 40 huuawa kila siku. Mara nyingi ni katika maeneo kama haya.
Hawana tabu, ila mishahara ikishatoka ni vurugu tu.
Ni nini kinachotokea?
Mara nyingi wanalewa, kisha wanaibiwa mishahara yao. Lazima uweke mbwa ndani na nje ya nyumba, ili akibweka ujue kuna mtu nje. Baadhi ya watu maskini wanaiba sababu ya njaa. Kama kila mtu duniani angekuwa na hela nyingi, sidhani kama angeiba.
Ungefanya nini ili kuiboresha hali ya hapa?
Ningekomesha tabia ya watu wakubwa kuwabaka watoto.
Maisha yake yameathiriwa na janga la ukimwi.
Mama yake mkubwa aliyekuwa akiwatumia pesa kutoka Pretoria amefariki kwa ugonjwa huo. Ni barani Africa ambapo janga hilo limeleta athari mbaya zaidi. Afrika Kusini, mtu mmoja kati ya watu 9 ana virusi vya ukimwi.
Toroli hilo hapo. Haya sasa, hebu twendeni hapo mchangani. Haya, changamkeni.
Mwaka 2002, miaka 10 baada ya Rio, Africa kumezidi kuwa maskini. Ukimwi ni sababu mojawapo tu ya kuwapo hali hiyo. Vusumzi na wenzie wanajitahidi kujenga maisha yao ya baadaye. Wasichana wanaimba, wavulana wakijigawa makundi ili kuikarabati shule yao. Jumuiya ya kina Justin nayo inakabiliana na changamoto. Mnamo mwaka 1992 tulipoanza kupiga filamu, shule ya kina Justin ilikuwa ikihudhuriwa na watoto wa kizungu tu. Hapakuwa na sura nyeusi hata mmoja. Sasa hali hiyo imeshabadilika.
Nina marafiki wengi, ila rafiki yangu wa karibu ni Sizwe.
Wakati alipozaliwa Justin, hali kama hii isingewezekana.
Rafiki sio lazima awe na rangi inayokufaa. Anaweza kuwa mtu mwenye rangi yoyote, mradi ni rafiki wa kweli atakayekusaidia. Mtacheza pamoja. Rangi yake wala haijalishi.
Washindi na walioshindwa. Nitakaoelezea hapa ni washindi na walioshindwa katika maisha, sio katika uwanja wa michezo au darasani. Walioshindwa katika maisha. Hebu tulitazame neno hilo, walioshindwa.
Umbali wa nusu saa kutoka hapo, akina Vusumzi hawana nyenzo kama wanazofaidi akina Justin. Sehemu kubwa ya mfumo wa elimu nchini imerithi hali ya kukosa usawa kama mabaki ya wakati uliopita.
Buibui ni nini? Buibui ni mdudu. Insect. Buibui ni nini? Naam, buibui ni mdudu. Nomino nyingine tuliyojifunza? Justin?
Kiwakilishi.
Vyema. Hebu nipe mfano Dario. Vineno vidogo vidogo vingi tu.
Vusumzi na Justin wanakuwa katika Afrika Kusini yenye maendeleo yasiyolingana kote. Lakini sasa mgawanyiko si wa rangi bali ni wa mali.
1, 2, 3, tabasamu.
Maisha mawili machanga, taifa moja, dunia mbili tofauti kabisa.
Sio mchoyo ana vitu vyake.
Hebu niangalie, sema hela. Sawa mzee, niangalieni, sema ndio.
India. Panji naye ana miaka 10 na anapenda sana kuenda shule. Kinadharia, Panji na watoto wengine husoma bure nchini humo mpaka kufika miaka 16. Lakini familia yake ni ya kimaskini na mara nyingi wasichana hutolewa shuleni wakasaidie nyumbani.
Kwenda shule ni muhimu?
Ndiyo.
Kwa nini?
Nataka nisomee udaktari ili niwatibu watu bure.
Panji anataka kuendelea na masomo, lakini hali itazidi kutuia ngumu. Kwa hiyo nataka nimtoe shuleni.
Muru ambaye ni ndugu yake Panji ameshatolewa shuleni. Anatumia muda wake akizitia baruti fyuzi za fataki huku akitia mikono yake katika mkorogo wa salfeti ya shaba.
Unaenda shule?
Hapana.
Kwa nini?
Mama kanisimamisha shule
Alifanya hivyo kwa nini?
ili nifanye kazi.
Unafanya kazi masaa mangapi wewe?
Shifti 3, masaa 12 kwa siku.
Na unalipwa kiasi gani kwa siku?
Rupia 30.
Rupia 30 kwa siku nzima.
Ndiyo.
Watoto wanaoyaepuka maisha hayo wana bahati, lakini maisha hayo yanatishia kumchukua Panji. Kaka yake ambaye aliathirika na sumu za kemikali sasa anakaa nyumbani tu. Kaka yake mwingine ameacha shule naye yupo kwenye kiwanda cha baruti. Mama yake anafanya kazi kiwandani alipoathirika na sumu mumewe. Dada yake aliolewa akiwa na miaka 15. Alipumzika kwenda kiwandani ili kuzaa tu, na sasa mumewe naye yupo kiwandani. Kati yao wanapata $5 kwa siku. Familia hii ni kielelezo cha watu maskini duniani katika karne hii. Kwa sasa sheria hairuhusu watoto kufanya kazi viwandani, lakini bado wapo wengi. Majengo hujengwa kwa nafasi hivi ili kuzuia kuenea kwa moto au milipuko. Watoto wengi watengenezao fyuzi hufanyia kazi hiyo nyumbani. Panji naye anafanya shughuli hiyo jioni. Baada ya kupooza miguu, babu yake aliyekuwa akifanya kazi shambani yupo kitandani. Panji anamtembelea kitandani hapo kila siku.
Nataka nisome kwa bidii ili niwe daktari.
Kama ningekuwa na elimu, maisha yangu yasingekuwa hivi. Lakini ukisoma kwa bidii, kwa msaada wa Mungu, unaweza ukawa daktari.
Leo ni mwanzo wa Pongal, sikukuu za kupokea mavuno ya mpunga. Sherehe hizo huanza kwa kuitukuza miungu. Kwa muda wa wiki kadhaa yamekuwa yakifanyika maandalizi. Kila mmoja anashiriki, lakini Panji anatumia muda wake katika masomo.
கூத்தரால் நாடக கலையும் வளர்ச்சி பெற்றன.
Kwa Muru ambaye ni ndugu yake Panji, maisha yake ya shule yameshafikia mwisho. Je, Panji ataruhusiwa kuendelea na masomo yake mpaka lini?
Mwasi wa Kisiria ana bastola huku maadui zake wana kifaru cha T-72.
Kama theluthi moja ya meli inge.
Wagiriki wamekuwa wakionyesha hisia zao juu ya mambo.
Kuna masuala mengi hapa, sura ya jamii na jinsi itakavyokuwa.
Imeshapita miaka 20 tangu kufanyika mkutano wa Rio. Tumerudi Norway kumwona Emilia. Wakati ule baba yake alikuwa ameacha uvuvi, shauri ya akiba ya samaki kupungua. Sasa Emilia ni kijana mwenye umri wa miaka 19. Bado anaishi kwenye kijiji cha Henningsvær ambapo anafanya kazi kwenye mgahawa.
Nimekuwa nikifanya kazi tangu nikiwa na miaka 13. Nilikuwa naosha vyombo, baadaye nikaonekana nafaa kuwa mhudumu. Baadaye nikawa mhudumu.
Mnamo mwaka 1992 tulipoanza, familia yake ilikuwa ikihofia hali ya uvuvi. Sasa, baada ya miaka mingi ya kuvua kwa hesabu, idadi ya chewa imeongezeka. Wapo wanaodai kuwa ongezeko la chewa linatokana na ongezeko la hali joto duniani, lakini baba yake Emilia ana fikra tofauti.
Mi nafikiri tumefanikiwa kuwaokoa samaki hawa, na si chewa tu peke yao, bali hata kapering na herring pia, ambao wanaliwa na chewa. Mipaka iliyowekwa na serikali ilikuwa sahihi kabisa. Iliwatia wavuvi katika wakati mgumu, lakini waliendelea kuishi.
Miaka 4 iliyopita walianza kuvulia maboti matatu madogo. Nikasema sawa, ni mwanzo. Mwaka uliofuata idadi ya maboti ilifika 10. Mwaka huu maboti yanafika 40 hadi 50 na yote yanajaa samaki.
Kwa miaka 50 iliyopita hawajawahi kupata samaki wengi hivi.
50 years, I think. Emilia ni kama vijana wengine wengi wanaoishi vijijini duniani kote. Anataka kuishi mjini. Zaidi ya nusu ya watu duniani wanaishi mijini. Emilia naye anataka kuishi mjini.
Mazingira haya hayatufai sisi vijana, na marafiki zangu wengi wameshahama. Hakuna ninachokifikiria zaidi ya kuondokana na eneo hili. Basi, kwa kweli nimepachoka. Watu wote wanakausha samaki kila mahali. Yaani ni kwamba pananuka mno. Nilipenda kuwa mhudumu, kwa hiyo nataka nikasomee uandazi chakula. Lakini sio hapa. Nataka kuhamia mji wa Trondheim.
Tumaini langu kwake ni kwamba atatembea duniani, sio kubaki hapa Henningsvær. Huwa namwambia, tambua ni nini unachotaka kukifanya.
Natumaini kuwa ataishi maisha mazuri na atapata kufanya anachotaka. Ni juu yake yeye mwenyewe kuligundua hilo.
Tumerudi Tamil Nadu na kumkuta Panji ameshakuwa mwanamke. Ana miaka 19. Ni nini kilichomtokea yule binti aliyetaka kuwa daktari awatibu watu bure?
Nilitolewa shuleni kwa sababu familia yangu ni ya kimaskini. Nilitamani sana kuendelea.
Mwaka uliopita Panji aliolewa na mtu mgeni kabisa kwake, mtengeneza fataki kutoka kijiji kilichopo jirani.
Nilikutana naye kwa mara ya kwanza siku moja kabla ya harusi. Mara ya pili kumuona tulikuwa wanandoa.
Ndoa ya kupangwa kama hii itakupaje mapenzi ya daima?
Wazazi wako wanakuchagulia mume anayekufaa. Mapenzi kabla ya ndoa sio mazuri. Mapenzi baada ya ndoa ni ya kweli.
Mapenzi ni nini?
Mapenzi ni kumtafuta mke.
Kingine?
Mapenzi ni kumpa msichana maua.
Mapenzi ni kuwazana wakati wote. Kupendelea kula vyakula anavyopenda mpenzi wako kuliko vile unavyovipenda wewe. Hayo ndio mapenzi.
Walipanga tarehe ya harusi. Siku ya harusi ndugu zangu wote walikuja kutuombea maisha marefu.
Katika maeneo haya wafunga ndoa hukopa mara nyingi. Familia yake Panji imejawa na madeni.
Familia yangu ililazimika kumpatia mume wangu zawadi kama saa, dhahabu na pesa.
Laxmi ambaye ni mama yake Panji ni mdeni wa harusi hiyo pamoja na harusi za wanawe wengine.
Madeni ya harusi yanazidi rupia 200,000.
Kwa hiyo unatakiwa kulipa riba kiasi gani?
Riba ya 60%. Kila mwezi nalipa riba ya rupia 100 kwa kila rupia 2,000.
அப்படி மாசம் மாசம் 5000 ரூபா வட்டி கட்டுக்கோம்.
Nasikitika nikifikiria jinsi anavyopata tabu kulilipa deni.
Nikifa mimi, watoto wangu watarithi deni. Deni huwa haliishi.
Mara kwa mara, Panji na mumewe hupakizana kwenye pikipiki na kwenda kwenye nyumba ya ibada kwa lengo maalum.
Tumekuwa tukijaribu kwa muda, lakini hatujafanikiwa kupata mtoto. Wewe uliomba nini?
Mtoto wa kiume.
Nieleze kuhusu uzazi wa mpango.
Maana yake ni kutozaa zaidi ya watoto wawili. Unaweza ukameza kidonge na kuitoa mimba ili uweze kuwalea na kuwasomesha watoto wako wawili.
Je, nchini India wanaume na wanawake wako sawa?
Kwa hapa India hakuna anayefikiria hivyo. Kama mwanamke angedai kuwa yeye yuko sawa na mwanaume, watu wangemfikiria vibaya. Ndio maana nasema hatuko sawa.
Lakini tunaabudu miungu ya kike, kwa nini usiwepo usawa sasa?
Wanawake wanapewa heshima kwenye maeneo ya umma kama nyumba za ibada, lakini kwenye vituo vya mabasi wanadhalilishwa. Ndio maana nasema kwa hapa India hatuko sawa.
Kila kukicha, Panji anapanda roli linalowapeleka yeye pamoja na wanawake wengine kiwandani.
Wanawake hawa wengi wao ni ndugu zangu. Siku zote kuna ucheshi kwenye gari. Tunaelezana pia habari za kuhuzunisha za nyumbani zinapotokea. Wanajua kila kitu kuhusu maisha yangu, nami najua ya kwao.
நாங்க அவங்க வாழ்க்கையை பத்தி எங்களுக்கும் தெரியும். ரெண்டு பேருமே பேசி
Tunasaidiana kuyatatua matatizo tuliyokuwa nayo. Inatupunguzia ugumu wa maisha ya kiwandani.
Kama ilivyokuwa kwa Panji, wengi wao nao walilazimika kuacha shule utotoni.
Huwa nawaza kuhusu jinsi nilivyolazimika kuacha masomo. Lakini najisahaulisha kwa kufanya kazi.
சாப்பிடணும், அதனால தான் daily வேலைக்கு போவேன். இப்போ நினைக்கிறது இல்லை. பேச தெரியல இவருக்கு.
Mume wangu hayuko makini. Hajui hata jinsi ya kusimamia familia. Hivyo mimi nalibeba jukumu la kuisimamia familia.
Kwa fedha anazopata, Panji amepanga kuisaidia familia kumaliza deni na kuweka akiba ya baadaye.
Nilipoliacha jina langu hapa Queenstown, niliacha pamoja na udhaifu wangu wote.
Mambo yote yaliyonifanya nisijiamini, nisijithamini, niliyahusisha na jina hilo, nikayaacha yote hapa Queenstown. Nilipohamia Cape Town, nilichukua jina nililopewa na rafiki yangu ambalo ni Chase. Nikasema, sasa mtu niliyekuwa natamani kuwa, nimeshakuwa mtu huyo.
Africa Kusini, Justin naye ametimiza umri wa miaka 19. Anaishi Cape Town huku akiendelea na masomo chuoni.
Nahisi kama nimeshaibwaga mizigo yangu yote ya adha za wakati ule. Sitaki kuwa mtu yule niliyekuwa kipindi niko shule. Nataka kuwa mtu bora zaidi, mtu anayejiamini kuliko yule. Kwa hiyo, nilipohamia Cape Town, sikugeuka kuwa mtu mwingine, bali nilikuja kuwa mimi yule yule ila mwenye kujiamini zaidi. Nahisi kama nimeweza kujitambua.
I have found myself.
Bado naendelea kujifunza na kukua, lakini kiujumla
And growing, for the most part,
najitambua.
I know who I am.
Napajua napotaka kufika. Nafahamu pia ni nini ninachotakiwa kufanya ili kujiendeleza.
Develop, to grow.
Mimi ni kijana mwenye malengo makubwa. Basi.
Justin anasomea shahada ya media na sanaa.
Ni wimbo wangu wa kwanza na nilikuwa nataka kutunga kitu kuhusu safari ya maisha, machungu na mapambano ambayo si mimi peke yangu niliyeyavumilia. Kwa hiyo unahusu safari ya maisha. Kila mmoja anahitaji tumaini, kwani bila tumaini au ndoto ya jambo bora zaidi, maisha hayana maana.
There's not really a point of living.
Nadhani hiyo ndiyo maana ya wimbo huu.
The song is about, I guess.
Sehemu ya kozi anayosoma ni kushona maleba na kutengeneza vipodozi bandia.
The back of my shirt, can you see this bit? Yeah. This is also a mask.
Napenda kufanya kazi kwa kutumia mkono.
Working with my hands.
Ni kazi ya mkono. Natakiwa nikate sampuli, natakiwa nibuni mitindo, kuchora, kutengeneza vazi kuanzia mwanzo hadi mwisho.
To finish.
Nitampiga picha kahaba, kwani makahaba ni kama nguva. Wanajaribu kujipamba, kuwavutia na kuwashawishi wanaume.
Kazi wanayoifanya sasa ni kutunga taswira ya muuaji wa kufululiza.
Leo nampiga picha mmoja kati ya wahanga wa muuaji wangu na natengeneza kidonda cha bandia ili aonekane kama ameungua, kwa sababu ndicho anachokifanya huyo muuaji.
He'll burn them and take a picture.
Nasikia raha sana kazi ninapoipatia.
He believes that is their final photo shoot.
Ah, ni idea kali kweli.
Nina kiu ya kupata mafanikio. Nitaenda ninakokwenda na kuhakikisha kuwa napata mafanikio.
Tunarudi Thornhill kumtafuta Vusumzi. Habari tulizopokea si njema. Mama yake alikwenda kutafuta kazi, akawaacha wanawe Vusumzi pamoja na mdogo wake peke yao. Akiwa yuko mbali, alipigiwa simu na kupewa habari ya kuwa Vusumzi amechomwa kisu.
Huyo jamaa alimwita msichana na huyo msichana akamkaushia jamaa. Vusumzi akamcheka. Alivyochekwa naye akakasirika, na jamaa mwenyewe alikuwa amelewa. Basi akamkimbiza Vusumzi na kumchoma kisu. Huyo jamaa alipelekwa mahakamani. Mara wakamwachia. Ilivyokwenda baadaye wakasema eti kesi imekwisha. Mwisho ikawa hivyo. Huyo jamaa eti alikuja kuachiwa tu.
Free.
Najilaumu kwa kumwacha mwanangu peke yake.
Kuki! Yintoni? Wathula kaloku ngoku.
Kutheni ungayanga ekliniki? Hayi, bekuthiwa wonke noba
Muuaji wake Vusumzi alikuwa akiishi hapo jirani tu. Kulingana na maelezo ya mama Vusumzi, bado analewa na kufanya vurugu.
Huyo jamaa aliyemuua mwanangu alikuwa anakaa hapa.
Aliyemuua Vusumzi?
Alikuwa anakaa hapo
Wapi hapo?
hapo.
Baada ya kumuua Vusumzi, alihamia jiji lingine lililopo jirani.
Ni nini hiyo?
Vusumzi ndipo alipozikwa. Kaburi lake Vusumzi.
Hapa ndipo Vusumzi aliposoma sekondari. Spamandla ambaye ni mdogo wake Vusumzi anasoma hapa hapa. Vusumzi aliwahi kutuambia kwamba anataka kuwa daktari ili atibu ukimwi, ugonjwa uliochukua maisha ya ndugu zake wawili.
Sipamandla yuko vipi?
Ni mvulana mzuri. Spamandla anazifua nguo zake mwenyewe na kuzinyoosha. Hakuna asichoweza kukifanya. Anafanana na Vusumzi, lakini Vusumzi alikuwa mvivu kufua nguo zake.
Nataka kusomea udaktari kwa sababu ndicho kakaangu alichotaka kusomea kabla hajafariki. Na mimi pia nataka nigundue tiba ya ukimwi.
Miaka 3 baadaye, Mavis yuko tayari kukutana na kijana aliyemuua mwanawe. Pengine atapata pozo la machungu aliyonayo. Anakwenda kukutana naye.
Hello, Tamkosi uphi ndimo?
Hello?
Ulapha town?
Nataka kuongea na wewe. Uko wapi?
Uphi?
Wapi? Haya, njoo hapa Elerins. Nataka tuongee.
Yizake.
Njoo nakungojea hapa Elerins. Haya.
Unamthalaza kasaphangeli phaa kulaa ndawo.
Mzee, sijui nikwambieje. Manake mambo yanatokea tu. Hapana anti, inabidi uyachukulie tu mambo kama haya kama ni mipango ya Mungu. Manake mimi mwenyewe sijui. Ushafahamu eh? Lakini nasema namshukuru sana mama kwa kuwa ameweza kunisamehe, kwa sababu yeye anajua mambo yote yaliyotokea siku hiyo. Anajua.
Nimemsamehe kwa kuwa aliniomba msamaha.
Bado unakunywa pombe?
Mwongo. Tena weekend nzima alikuwa anakunywa. Hapo ulipo umetoka kunywa.
Embu kuwa mkweli, usiwe mwongo.
Haya, nakunywa pombe lakini sio sana, kidogo tu.
Niliwaambia watu kuwa nimekusamehe kwa kuwa uliniomba msamaha na ulikuwa huna kumbukumbu ya tukio lenyewe. Nashukuru kwa kuwa umekuja. Asante. Aya, tulikuita kwa kuwa tulikuwa tunataka tulizo la kisa hiki. Sasa aliyemuua Vusumzi ameshasema ya kwake na amesikika. Kama hivi, umechangia kauli yako. Basi,
Na mimi nakushukuru sana mama. Ukinihitaji wakati wowote, namba zangu si unazo mama?
namba zako ninazo.
Haya ni maisha ya watoto watatu tu kati ya 11 tuliowafuatilia katika nchi mbalimbali duniani tangu kuzaliwa kwao. Imetokea kuwa shughuli pevu. Tulipoanza tusingeweza kujua ni yapi yatakayojiri. Kati yao wapo wenye mwelekeo mzuri na wengine waliopatwa misiba. Toleo lijalo tutatembelea Kenya, ambapo tumefuatilia maisha ya Eldo, maisha yake ya uhamaji hamaji yakiwa hatarini, na jimboni California alipozaliwa Stephanie, katika dunia yenye migongano kati ya biashara na utunzaji mazingira, na China ambako maisha ya KK yamebadilishwa na mapinduzi ya viwanda.
Yeah, sana. Inakufungua akili kishenzi, inakufungua sana akili. Yaani thinking yako inakuwa tofauti kabisa. Mawazo yako yanakuwa tofauti kabisa. Bwana vipi cheusi rafiki yangu?
Ah, she's fine, I say.
Doing good?